Sina stress. Sina vita na mtu.
Mtap tap the screen alafu mtaanza kusema hapa una hang.
And
Wewe sina kuonanga kwa zile episode za Cindy. Mko episode ngapi?
za Cindy gani?
Hizo za kudinywa na wanaume different. Mko episode ngapi?
Hiyo syllabus tulisema tutapatana na university.
Hiyo syllabus inakimbia mbio.
Ndio inaenda
Hey.
Sisi bado tuko high school na lecturer ameanza intake ya
Yaani hata mtoto wa King Master ajaanza kuiona kwa tumbo ya Cindy. Mwingine ishaingia. Ah.
Hiyo syllabus inakimbizwa, eh?
Huyu mwingine anaanza kuiona hivi, mwingine ashaingiza mguu. Hey, very serious.
Mhm.
Hmm?
Yeah, but that is their niche.
Kunanyesha. Na kula cabbage. Cabbage, maini na ugali. And it's hot. Sahani imevunjika. That's my food. Nikisha kula naenda kuoga. Sijaoga. I'm going to take a shower. Leo niko na nguvu kidogo. Nitakunja manguo. Auka. Auka nangu. Auka, how are you doing? US teri nade. Hmm? Auka, koma. Siku hizi hauingii live siku hizi. Sasa ukanima kunitumia one rose. Auka unapenda uchokozi.
Madam President,
Wachana.
huja ni miss.
Tangu ukatae kunichangia rent, siwezi kukumiss.
Mimi nimekumiss. Ukoaje?
Niko poa, nashukuru.
Uliweka dye inafanana na glasses zako.
Nimechange kidogo.
You look beautiful. Na siku hizi umenaona by the way, umeongeza. Huh? You're at peace, right?
I stopped shouting online and benefiting people's pockets.
That's the way.
I benefit myself. Oh.
That's the way to go. Hmm? Umechange, you look so beautiful. You look so good. Juzi niliona ukifix those cupboards, uko na nyash, eh?
Stop.
For real. Hmm?
Stop, utastakiwa.
Na nani?
Hmm?
Ginga
Utapelekwa kwa Lady J.
kufanya
Kujibu mashtaka.
nijikute.
Hmm?
Nijikute.
Uh-huh.
Katululu dhi nade yawa?
Anachamo jogo Katululu thaga.
Othagi nade? Ok ikaw itere to odhi ogo mpira.
Katululu thaga seriously. Hata leo nimeenda kumstaki shule. For the first time nimestaki huyo mtoto wangu shule.
Odwaro ang'o?
Katululu o order gik moko online gi nyinga. Hizi michezo za PlayStation za €600.
What? Gi kad ni.
Last month 50. April alioda za 150 and I'm not happy.
Mano bedo sani en over 10 dong.
Ako 13.
Ya, mano adolescence.
Mana dole matera asara ma ok anyal.
Mano adolescence ema tere ng'wech.
Nangoja wajaribu kutoa hiyo pesa waone sina pesa, waniandikie barua. Nitawapigia niwaambie mimi sijawahi order anything with my phone. Watafute mtu alioda, si mimi.
Ni kama nini fulani nilionanga hapa TikTok video. Kuna mtoi alitumia kadi ya mamake akaoda vitu za $6,000. So watu wa Amazon walideliver boxes kwa mlango like $6,000. I was like, but Amazon walisema watamrudishia do.
Akioda vitu unaweza rudisha, but sasa games online utarudishaje?
Oh, hiyo ni noma.
Hizi games za kucheza online utarudishaje? And by the time unatumiwa hiyo bill, alishacheza hizo vitu.
Oh, thank you, man. Mano tek manade no.
Kwani unaendesha Uber?
No, awuok tich nadhi kawo breakfast.
Na Cindy, episode 20. Cindy yako episode 20 ya mnyanduano na kugongwa na ovyo ovyo na wanaume hawana heshima. Mimi si Cindy.
If platform ni tindo muoch ire ji nyaka gi gop waganga.
Platform nyaka majini. Jiloso nyaka gi majini eka yud lions itugo.
Ai, otek.
Ji nyiewo nyaka views kwa waganga. No man.
Unajipata kwa live ya mtu una tap screen kama mjinga, kumbe ni uganga.
Wacha kutap. Unatuma lions. Mtu anaongea hapo na majini kwa kikombe. Ay, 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 tap, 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 tap. Guys! Uwe. Watu watachizi kwa hii app. Ngoja. Siku ile majini wataanza kutembea kwa hii app, hamtaamini.
Ok oyot TikTok ka sani.
Sani otek, sani kokidhi ka mganga, my friend, kufa na viewers wako watano.
But people have been forced to do very mysterious things. Ok apar ka nitie gima pok ji otimo e TikTok ka.
It has become a weirdest app.
Yeah, that's true.
Au hii app imebaki tu watu wanyanduane live show.
Of which niko sure kama tungekuwa na hiyo community guideline, Watu wangekuwa wanadinyana live live kwa live.
Hiyo tu ndio imebaki. If changing man is not a problem, why not doing that online?
Ni tu TikTok iko na hizo ma community guidelines ndio maana, otherwise
But mi naona nini countries zingine wanaonyesha mpaka mtu analeta kuma yake live.
Mau
Live live anagonga gonga online. Na wafungiwi.
What?
Ushaiona hizo live guys? Kila mtu analeta kuma yake.
I've seen one my wasichana wana dance na, how do you call it? Is it katakundu or what? Na wamepaka mafuta kwa matako and all that.
Ah, hiyo hakuna. We hujaona mtu analeta kuma live online anajifanya na mkono. I swear. Na wafungiwi.
Hiyo ni wapi? Europe ama North America?
It is, I think, North America. Yes, it's North America. Huwa wanaongea ni country gani? Ni country gani?
Mm.
Hey. Mtu analeta kuma yake live kwa kamera. Hawafungiwi.
Wanajirombosa.
Hata Uganda.
But the fact that you are at peace, that is the most important thing. Siku hizi naona umetulia, una maneno mengi, unashughulikia vitu zako.
Eh? Auka TikTok fame karibu inizike. You know it.
I know. Then inakupatia pressure ingine. Hmm?
Wacha nipumzike. Staki fame ya TikTok staki.
Yeah. No, it is good to be at peace with yourself, everything.
Nimeamua kukula kidogo na niishi mingi.
Now you are contented with it, like uko tu sawa. That is it. Mm.
TikTok fame. We, unasikia mpaka watu walikuwa wananipeleka kwa waganga wapate hiyo fame. Ha? Umesikia?
Yeah, nilisikia.
Kuna mimi nilipelekwa mpaka kwa waganga ati watu wachukue hiyo fame.
Hey.
Hmm?
But unajua vitu kama hizo huwa like whatever happens in the dark, they don't last long. Like,
Au katuseme tu ukweli.
mm-hmm.
The things I achieved, hata kama I misused everything. Kuna content creator anaweza achieve hizo vitu niliachieve.
Kama kuna mwenye ataachieve hajazaliwa, but wenye wako sahizi na
Lakini nani ashanipita na coins?
nani?
Kuna mwingine hapa ashanipita na coins, sitamtaja jina, wanamjua. Lakini just content creating, ausemi tap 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 the screen, hakuna mtu atafika.
You know your content is original, it's natural, like you don't unajipata umefungua kamera yako unafanya shughuli zako unafanya, that is it. That is what we call content. You don't copy it from anybody. Hmm?
Natural.
Yeah, it's natural content.
Watu wameenda mpaka kwa waganga wewe. Inashtua. But I'm a strong person. Mi ningezikwa. I swear mi ningezikwa.
Yeah, that time ungekuwa weak, I think unge give up, ungekuwa depressed, depression ingine hatari.
Yenye ingeniua zaidi ni ya uchi yangu. I think that was the worst moment of my life. Hiyo ndio ningejikata roho kabisa, roho safi.
Yeah.
Lakini niliangalia watoi wangu nikasema hapana. I'm going to live with this shame.
You owned it, and it was a mistake imefanyika. Hey, you have to move forward. You need to think ahead.
I've never moved on now. It's ni ngumu.
It will definitely
Siwezi move on because siku hizi ndio niko na nightmares zaidi ya hiyo kitu. You know, when I wake up in the wee hours of the night, that is the first thing that crosses my mind. So kuheal kuna, kumove on pia kuna. Hiyo ni kitu nitakufa nayo.
It is a permanent scam. I don't know even how to accept that it happened.
No, definitely it will take some time before you move on. It's not an occur, it's a process. Moving on, accepting it, it's a process. It doesn't just happen like that. Mm? So itachukua time, tab and all that, but eventually it will just.
The more peaceful I'm becoming, the more traumatizing that thing is to me. You know, I'm very peaceful siku hizi. And in my silence, the more traumatized I become.
Yeah, yeah, that's true.
You know.
Don't worry. The person who did so maybe wanted to see you down, hopeless,
Wanted to sit down or wanted me dead ya wauka.
wanted you down,
Scenario kama hiyo unaweza ishi and you face the world.
dead, down, but you came out of it strong, so usijali, bobo ndo mabaya. What are you doing during your birthday this year?
Ndakuja kutegea gifts. Aya, uka nimesota.
Ati nitakuja kutegea gift. Au
Unajua this time hata kufika 200,000 coins ni maajabu.
honestly speaking, TikTok imechange like
Things are bad. Si ni majini. Majini ndio zimefukuza kila kitu.
very.
Wewe ukisikia mtu anakunywa jini kwa kikombe. We.
Jana nilikuwa napitia pitia tu nikaona nikapatana na video fulani. There's this guy called Steve Pungulu. Sio alitengeneza match. You know him?
Steve Pungulu namjua, si anaishi US.
Eh, aliandika list ya watu 114 wenye
Wenye wamefanya nini?
amekuwa akiwa gift.
Sasa una gift urudishiwe.
Aliwacharaza vibaya sana. Like people never showed up. I was like, man,
Alikuwa na gift arudishiwe.
hii platform ukikuja na expectations unaweza kufa. Mm.
Lakini ni kubaya uka, ni kubaya.
Sana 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 sana.
Ni kunoma, ni kuno. Hey, hey.
Ni kunoma mazee. Mm?
The good times are gone.
Na sisi ile yenye kidogo tulitengeneza hapa, ah.
Me, I used my money ruthlessly. Hata usinikumbushe.
Mm.
You know, I never thought such days will come. Yenye hata money gun is a problem. I didn't know.
Lakini chenye imeiharibu ni those dark forces na wivu. Juu mtu anakuja live yako anapata NYAKO kwani anafanyanga nini watu wanamgift tu hivi, you know?
Ni uganga, uganga mingi ndio imeharibu hii platform.
Like inaanza,
Uganga na kufuga majini ndio imeharibu hii platform. Au kuna watu literally they have decided, si ati ni kitu ninaongea tu, there are people who have decided to take that road. I swear, ndio imeharibu hii platform.
that's true. Hiyo ni ukweli.
Otherwise, this platform was very good.
Ilikuwanga poa, tunakuja tuna have fun, we just go away. Ilikuwanga tu place ya kutoa stress ya siku ukitoka job.
Wewe huoni ati mtu anaenda kwa mganga anataka viewers. We? Alafu wanapeleka majina za watu nani wa, mimi sijui jina yangu iko kwa waganga wote.
Waganga wa TZ, waganga wa Uganda, waganga wa Kenya, wa Msambweni. Yaani mimi jina yangu iko all over.
Ndio nini kufanyikie? Usi nini?
Si ndio wachukue hiyo nyota? Au kuona au kusikia wakiconfess?
Nisikie.
Si walikuwa wana confess hizo vitu hapa?
But hizo uganga are not long lasting. They will give you fame for 1 month, 2 months, then just done. So
Hapa people will even sacrifice each other kwa hii app. Wekeni macho. Watu watakunywa damu kwa hii app juu ya pesa.
I think hiyo ndio kitu imebaki saa hizi, watu kuuana juu penye inaelekea,
Yeah, it is that bad.
that is where we are heading to. Utasikia mtu walipigana, mwingine akadungwa kisu, mwingine akafanyiwa nini.
Na ndio mimi niliamua kujitoa mapema.
Yeah, so peace of mind is very important. Ndio maana simekwambia umeongeza weight, you look good. Mtu anaweza dhani unaendanga gym.
Au unaendesha Uber ama unafanya nini?
Nimetoka kazi naenda home, nilipitia kuchukua breakfast hapa.
Umetoka kazi gani? Umetoka Walmart kupanga cartons
Nimetoka kupanga cartons, so nika
ama umetoka Amazon?
Walmart, ile place yenye Samira anafanya inaitwa aje? Dollar Tree.
Ama umetoka kupanguza wazee?
Mimi sina passion ya nini ya healthcare wada.
Kata gino notama.
Healthcare na aluru ma serious.
Luoko chieth tek.
Wait, hadi
Yudo wiye pomblo orwako uniform biro sungre osea luoko chieth. Ni koro mano content. Aol.
hadi jamani wako like kuna hizo ma CNA.
Of course. A German is leading in old people's ginene age.
Sina hiyo passion jamani, imenishinda.
An nadhi atemo gino 2 weeks nawuok gi ng'wech. Eh? Nilitoka mbio. Nikasema, nilienda nikaambia government, nitafutieni kazi nyingine yawa, ile siwezani. Hiyo yani every 5, every 10 minutes lazima ukutane na mavi.
Na
Every 10 minutes.
ina roho inataka unakuwa roho ngumu. Yeah.
Halafu mavi ya mtu mkubwa guys.
Anyway,
We, mi nilishindwa. Aya, anyway,
mi niko fiti. I can't complain. God has been so faithful to me. Maisha yangu inaendelea vizuri. Sina stress. Sina vita na mtu.
mtap tap the screen alafu mtaanza kusema hapa una hang.
And
Wewe sina kuonanga kwa zile episode za Cindy. Mko episode ngapi?
za Cindy gani?
Hizo za kudinywa na wanaume different. Mko episode ngapi?
Hiyo syllabus tulisema tutapatana na university.
Hiyo syllabus inakimbia mbio.
Ndio inaenda
Hey.
Sisi bado tuko high school na lecturer ameanza intake ya
Yaani hata mtoto wa King Master ajaanza kuiona kwa tumbo ya Cindy. Mwingine ishaingia.
hiyo syllabus inakimbizwa, eh?
Huyu mwingine anaanza kuiona hivi. Mwingine ashaingiza mguu. Hey, very serious.
Mhm.
Yeah, but that is hiyo, that is their niche. Hiyo ndio gap wenye wameona hapa Unajua nimegundua TikTok kila mtu ako na niche yake. Unaona, okay, what brings me coins? You know, kama ni drama, people do drama here. You know. So kama hiyo ndio inaleta kakitu, ni sawa.
Wacha sisi tu watch hiyo sinema.
Ah. But nitakuja birthday yako. Si ni tarehe 2 August.
Please come. Kujeni muniinue kidogo. Hey, I've been through rough time.
Na nitakuja.
Ni Mungu tu. Ni God. I survived the storm.
Ng'ato nopenja hii last, that was last week, yeah.
Nani huyo?
Aidha ni intiere.
Mano ng'awa. Mano must be my gifter.
Yeah.
Mwambie kujeni mnispoil kidogo yao.
Ibiorna posta na orne. Nowuoga kena ok en active akapa na account ne nitie kata ka.
Alitoka.
Ibiorna posta na bo oro ne aparne.
Ebu.
Onge wach Madam President. An adhi ot. Adhi anind matin.
Yeah, even me I want to sleep. Hata mi nimetoka job directly ugali, sipendi fast food. I don't do fast food. Anyona nyona kuon maber, then I go to bed. Mambo ya fast food sijui nini nini, hapana, staki.
Ada dhi atim atieko appointment moro ka mar aka naloso laka. An gi appointment mogik kawuono.
Ah, by the way, congrats guy, I didn't notice. Hebu fanya tena. Wow. Wow, Washington. Hey, congrats. Imagine I didn't even notice.
It's like one month right now.
Ah, very well done. Eh?
But that thing is so painful. Root canal
Umeshamaliza, umemaliza process yote?
Niko na appointment ya mwisho leo in the next 6 hours.
Unaenda kufanyiwa nini sasa?
What are they kuweka permanent crowns.
Ah, okay. Unaenda kuwekewa crown. Zinaitwaje?
Gani? Zile manini no. Ah.
Okay. Nice. Eh, Auka is cleaning. But I like your nini. Uko na akili Auka. Imagine mimi niko Europe 20 years. I have nothing to show of it. Zero. We ukikuwa US 5 years utakuwa umenipita kwa umbali.
Ni kujaribu, Madam President. Kujaribu tu.
Consider whitening.
I,
Whitening atafanya baadaye guys, hakuna mbio. Kwanza whitening ni rahisi.
yeah.
Whitening is not a big deal.
Up near, there's some in some way I can say I learned through people on this platform. So there are mistakes that naonanga hapa and I'm like, no, I really don't want to do this. So this platform has been so helpful to me because I've learned through.
Good. And you know what? Nime mold watu wengi. I've done unthinkable mistakes that cannot be taken back. And through me watu wamelearn vitu mob sana. Unajua me, I trust people easily.
Yeah,
And that is my problem.
yeah.
That was my down. So a lot of people have learned through me not to just trust anything.
Like I've learned a lot. I've learned, wanasemanga a wise person learns through other people's mistakes, you know?
Yes.
Yeah, so I've seen common mistakes watu wanafanyanga wakienda majuu, and I'm like, now I don't need to do this.
But you've done well, Auka. Within a year, ume make your residence permit, umerudi home.
I need to focus on this.
Hey, Omera, you've really done well. You've done us proud, bana.
Na next year mnakuja graduation yangu, so ni God man, si mnakuja US, kwa na graduate wapi?
Wapi? Na vile sipendi US mimi. Unajua mimi nikiingia US,
You are invited, when your guest.
hey, Auka, hiyo nchi mimi nikiingia things will go upside down. Naona hata nikifutiwa, naona nikidedi kwa hiyo nchi, so hakuna haja ya kukuja.
Ah, kuja graduation yangu sasa, si nimekualika.
No, no, no. No, no. Mm.
Hmm?
Wacha tu nikae hapa Germany. Wacha dhambi zangu Mungu anilipie. Sikuji US.
So you just coming to visit, then you go back. You don't come to stay.
No, no, no. I cannot just come to visit. You know what I'm talking about. Wachana na hiyo story.
Oh, okay. I get no, I get it. Hmm?
US siwezi kanyaga.
Yeah.
No. Hata nipewe visa ya free siwezi kanyaga. Mi naweza uliwa huko nikikam. Because I can do my worst bana nikiingia hiyo country.
Mm.
Naweza baki kwa hizo jela zenu. I swear.
Hatusijali. So this small, small progress we are making is because of one thing you know with me, I'm somebody who you can correct me. Like I listen to people, I listen to advice. Mm? Nakumbuka ile wakaniambia ati Auka, bado unaenda kanisa ya Wakenya na uko US. Nilichange hiyo kanisa, siku hizi naenda kanisa,
Ulitoka huko? Ulitoka huko?
siku hizi naenda kanisa mix, wazungu, Mexicans, hivyo hivyo. So
Ulitoka huko? Ulipata kama gossip ni mingi?
yeah.
Hiyo ni kawaida ya Wakenya.
Pastor alikuwa anahubiri kwa Kikisii na mtu ana translate na boeka. Yeah, so if you really want to go far, listen to yake, take what you think is important to you, leave the rest.
Yeah.
So hivyo ndio mi nime learn to, and I'm still continuing to learn from people.
Yeah, but you are doing well, Auka. You are doing well. You are doing so well.
Yeah.
Auko, thank you.
Hizi nilianza ku limit, siendi live kila siku kama kitambo. Na nikikuja live ni once maybe in a week, that na narudi shughuli zangu.
Yeah, hii kukaa live sana pia.
Yeah. Sawa sawa. Anu adhi ot then abo gocho ni ki Friday kiny antie free. Abo gocho ni kiny.
Sawa.
Yor na poster.
Eh, wacha nitume kabla nisahau.
Yor na poster.
We aor poster kapok wiya owil owada. Let me send the poster.
Come on.
You guys, mmesikia amesema atumiwe poster.
Si nitakusaidia kumarket na nishare na ng'ama no mosino.
Eh, mano to ng'ama omosa malich alicha no.
Abo nyisi kiny. Kagocho ni kiny.
Auka, Auka 1, Auka 2, nimetuma kwa zote.
Come on. Ingeni
Nakwambia hiyo birthday yangu hata nikifika 100,000 coins Auka, I'll be happy. Kubaya.
Au, utapita, utapita. Uko na watu,
Nasikia eh?
uko na watu, uko na support.
Wewe hata nitazima nini? Inaitwaje hiyo kitu?
Ranking.
Nitazima. All eyes on me. Unajua I made a record on Kenyan TikTok with this birthday thing.
Yeah, 2020, 20, that was 2020, Four, ama 2023.
3 20, yeah.
That was a good year. That was a very good year.
Na wewe ulicelebrate birthday yako 2 good weeks.
2023.
Kila siku niko na birthday, niko na birthday, niko na Ni nani ule kijana alikuwa na kuimbia, alikuwa anaitwa
Sarol.
Sarol. Sarol alikuwa anakuja. Those days were the days, Omera.
It was fun. Like it was very interesting. It was so nice.
Tulikuwa tumependana guys, genuinely.
It was so nice.
Hakukuwa mtu ana count coins. Yani we were just celebrating.
Siku hizi kama uko na birthday ama match, watu wanakuja wanaangalia ako ranking, ako namba ngapi, you know?
Exactly. Alafu wanaenda wana translate hiyo do. We ni kunoma.
Hiyo ndio maana sikuweka match this year. Birthday yangu ilipita tu hivyo.
Watu wengi hawajafanya birthday, lakini mimi vile nimesota hivi, we hata nikipata 500 euro naweza nunulia place ya kupikia.
Ah, usijali, utapata more than that. Watu wata show up. Hmm? Guys, anzeni kusave hiyo. Ukianza kusave under leo hadi August itakuwa ile travel the world ya 1500. Hmm? Mm.
Lakini wamenisaidia pia tangu nirudi, people have been there for me.
Utapita hiyo.
Siwezi complain.
Yeah, true, true, true.
People have wamenijenga.
Mm. Anyway, sawa sawa, Madam President, I know they out watudore any day. Tuko tu hivi ma kona kona tu, tuko tu hapa round tu, hatuendi mahali.
Kona kona, wewe nendeni kwa episode za Cindy kwenda huko.
Sawa sawa, see you guys. Abo gocho ni kiny, abo gocho ni kiny.
Okay.